Usiwe na haraka nao. Wewe omba tu uhai. Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Ndugu zangu waandishi wa habari, si inafika tarehe 16 tutazungumza nao. Sasa hivi hapa hata tubakie kwanza kwenye tamasha. Sisi tumesema tutawagonga kichwani, tutawapiga kichwani. Wao si hawaelewi. Wewe subiri, usiwe na haraka shekhe.
Wale karanga kule wale ni mbaya.
Kaka wewe usiwe na haraka.
Mpaka wapake mkongo kule.
Shekhe wewe usiwe na haraka. Shika subira. Tarehe 16 inafika, tutazungumza nao. Wala usiwe na haraka nao. Wewe vuta subira tu. Jana kuna mmoja amenitumia message wa kwao, amenitumia message kwenye grupu lao wanavyoambiana, jamani, tupunguzeni mdomo, hawa ni Yanga. Jana wanaombana kwenye grupu lao huko kwamba tupunguzeni mdomo jamani, hawa ni Yanga. Na mwaka huu Yanga washasema ni mwendo wa 3 5 kujichanganya 7, mwendo wa 3 3, mwendo wa 5 5 kujichanganya unakula. Wanaombana jamani, mdomo unatuponza tarehe 16. Kwa hiyo unavyoona unapiga piga kelele huko, usifikiri huku ndani una furaha. Wewe ndio maana sisi tumetulia kimya. Na jana mkutano mkuu maalum tukaichukua mechi tarehe 16 ili tusipate stress, tukawakabidhi wazee. Kwa wazee wetu wameanza maandalizi jana. Sisi tunaenda na wiki wananchi hapa, lakini watu wameanza maandalizi wazee wetu kwa ajili ya tarehe 16. Kwa hiyo wala usiwe na haraka na tusitumie maneno mengi sana kuzungumzia hiyo mechi, itafika. Wewe omba tu hai bwana Isiki.